Kwa majina naitwa Mary Usla, mkaaji wa hapa Kichinji, na nimehangaika sana na ugonjwa. Sasa hii matiti yangu ilianza kufura tu kidogo kidogo, ikakuja ikakua kubwa, ikakuja ikakua. Sasa next hii round ilizidi sana ikakua kubwa zaidi. Sasa nilikuwa nimeanza matibabu hapo mbele, nikaenda picha, nikapata pesa kidogo, nikakosa pesa, nikakaa chini. Tena nikaanza, nikakaa chini. Sasa ndio nilipata kusaidika. Niliendanga hospitali huko medical. Wakaniambia nipige picha, nitafute pesa. Sasa nikapata pesa ya picha ya kwanza, nikakosa pesa ya picha ya pili. Yaani hii ya
Hiyo ni mwaka gani?
ndakumbuka kweli
Endelea tu.
nimekaa nayo kwa muda
Kama miaka ngapi hivi?
zaidi wa miaka 10. Sasa nikakaa nikaona ai imezidi, lakini nikasema tu mimi nimeachia Mungu penye pamebaki. Kama atanitumia msaidizi nitashukuru, na kama hii itakuwa wacha nione yenye itatokea. Rafiki yangu mmoja akakuja, nikamwambia Damari, yaki nasikia vibaya na hii matiti yangu imetoboka. Sasa sijui nitafanya aje. Damari akaniambia mama Yoko, utafanya nini? Nikamwambia hata sijui vile nitafanya, lakini naomba tu Mungu atapita tu ndani siku moja. Akaniambia wacha, kuna mtu nasikia mtu ametokea anaitwa Ndumia. Nitamlete huku kwako. Wacha nitafute agent wake nitamlete huku kwako. Nikakaa karibu wiki, nikasikia niko na uchungu sana, nikaambia Damari, Damari ulinidanganya. Damari akasema hapana, si kudanganya, tuchapatana, lakini nitawapata. Sasa Damari alikuja siku moja hapa, wakiwa Damari na vijana wakiwa wa Manyani na Victor na Sara na nani na naitwa aje huyo na sister ya Sara. Si wakaniangalia wakaenda. Asi ndio vile walienda.
Endelea tu.
Ndio vile walienda. Nikakaa kidogo, Victor akakuja tena. Akaniambia kuja twende hospitali. Tukashughulika, tukashughulika, tukaenda kwa damu, nikatolewa damu. Kutolewa damu, kutuma kwa picha, sasa Victor sikurudi kumuona. Nikakaa hapa karibu wiki 2. Nikaambia huyu mtoto wangu aje, Magi, kwani Victor alikuwa anatupeleka kwa ukweli ama alikuwa ananidanganya? Kaniambia mama, usikuwe na wasiwasi, Victor atapiga simu. Sasa ndio nilikaa nikaona nani Shobo. Shobo akakuja hapa na vijana wengine wawili. Wakikuja kuniangalia ati naendelea aje. Nikaambia Shobo, mimi sijafanyiwa chochote, lakini niko hapa kwa kitanda lakini naumwa sana. Shobo akaniambia kuja nikupige picha nitumie tu mheshimiwa saa hii tuone what next. Si Shobo vile alitoka tu hapa, kesho yake nikaona mmekuja. Mkakuja mkaniambia hapana, wacha tutatuma watu wakupeleke hospitali. Wakupeleke hospitali. Sasa ndio nimeanzia tu hapo matibabu ya kwenda kwa picha, nikatoka kwa picha. Ndio huyo mimi Medi, nimetoka Medi, sasa nimeshafanyia operation. Sasa at least naweza hata kaa niongee niseme kumbe Mungu anaweza kutumia mtu akusaidie. Sasa mimi nimefurahi sana sana kwa Ndumia. Namrudishia shukurani kubwa. Amenitoa mahali penye sikuwa natoka. Nikashindwa tu ni nani atanisaidia hapa na pesa ndio inahitajika. Sasa hii nimetoka OC, ilikuwa nitoke jana na lakini amekuja amenitoa leo. Sasa mimi nashukuru Mungu aendelee kumulinda mpaka mahali nimefikia, nimetolewa hii kitu. Sasa leo imeenda kupimwa kwa lab, ndio akilete majibu kutoka kwa lab ndio nirudi tena Medi kupimwa tena, waangalie wakiosha kinonda. Hiyo tu nimepitia, lakini mimi namshukuru sana. Hata mahali nimekaa nasema tu Mungu ni wa ukweli, unaweza kaa ukifikiria umebaki peke yako, lakini hauko peke yako. Uko na mtu mwenye Mungu atakuletea, akusaidia, akutoe kwa kiza.
Sasa mimi namshukuru Ndumia, hata kama tujaonana tena, tulionana mara moja, Mungu atamlete tena tutaonana. Ni hayo tu, asanti.